Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika hatua hii nyingine, hatua ile ya kusikiliza mambo yaliyokuwa kamili katika maisha ya soka, kandanda, football, kwa Kiingereza football, Kiswahili kandanda, ya kandanda. Ya kama unapenda kandanda, fuatilia Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV, na usisahau kufollow account page zetu za Instagram, Facebook na TikTok tukitumia majina ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Hapo chini unaposikiliza kideo hiki, kama ni Fabidigo TV, basi kwenye YouTube channel hiyo unaweza kusubscribe button hiyo nyekundu ambayo ni subscribe, mara moja unagusa tu, afu unagonga kengele all notification na pia una like. Ukisha like una comment, ukisha comment endelea kusikiliza hadi mwisho, baadaye unaweza kushare ukimaliza kusikiliza. Okay, kama utakuwa Fabidigo au BM Zakaria TV unaisikiliza sauti ya Fabidigo, Fabidigo mtangazaji wako wa kila siku na muda wote, mpendwa wako. Asante sana mdau wangu, sikiliza hadi mwisho. Okay, tunaweza kushukuru Mungu kwa kutuamsha salama. Hata wewe pia kama una uwezo wa kunisikiliza mimi hapa leo, inawezekana kwamba umeamka salama, na kutakia utafutaji mwema na Mungu akubariki katika siku ya leo, upate riziki. Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi akufanye uwe salama na uwe mtu mwenye upendo daima. Asante sana. Okay, leo tumeleta taarifa ambayo inahusiana na mchezaji wa TRA United ambaye anaitwa Asumani Songoro. Asumani Songoro ameweka wazi kuwa anatamani siku moja kucheza na mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Okay, narudia tena. Leo tumeleta taarifa moja ambayo ni taarifa nzuri sana kuhusiana na mchezaji fulani mwamba sana huyu, mchezaji wa TRA United ambaye ni mshambuliaji anaitwa Asumani Songoro. Asumani Songoro ameweka wazi kwamba anatamani siku moja kucheza timu moja na mwamba wa Lusaka Clatous Chama. Haya. Okay, tunakuja sasa kama wachambuzi ambao tumemuuliza sana tukiwa karibu naye huyu jamaa, tukimfuata hadi kwao. Kwa nini ameongea hivyo na tulianza vipi kuongea naye mpaka akatuambia hivyo? Habari tulionayo ni kwamba sisi katika pitapita zetu na kuuliza wachezaji, interview tunazowafanyia siku zote tunakuwa tunawajaribu kuwauliza kwamba ni mchezaji gani role model wako, yani mfano wako, unataka kuwa nani? Kwa hiyo mchezaji anaweza kujibu kwamba ni natamani kuwa kama mtu fulani. So akijibu huyu mchezaji ambaye anaitwa Asumani Songoro, yeye alikuwa anaongea hivi kwamba yeye ni mchezaji ambaye anatamani atufikie mafanikio fulani ambaye mchezaji fulani amefikia, akimtaja Clatous Chama. Kwa nini amemtaja Clatous Chama? Amemtaja Clatous Chama kwa sababu yeye amemwelezea kitu kimoja. Amesema ni mchezaji ambaye amemfahamu akiwa Simba, akiwa mdogo yeye, yani udogo Songoro, yani Asumani Songoro akiwa bado hajaanza kucheza ligi kuu. Amemfuatilia Chama akiwa Simba kuanzia 2019 mpaka mafanikio yote ya Simba akaona yapo kwenye mguu wa Chama. Sasa ana upendo wako wa kumpenda Chama ni kitu kimoja, anapenda kipaji chake, anapenda heshima yake katika mpira, yani kwamba Chama amekaa muda mrefu kwenye ile tunasema ametunza kipaji chake, yani hajaweza kuanguka kwenye mpira wake, yani kwamba Chama hajapoteza utamu wake, ile ladha yake ile wanasema hajapoteza, yani hajapoteza sana. Kinachoonekana kwa Chama ni kitu kimoja tu, kwamba umri unavyomtupa, yani kwamba amepoteza ile spidi ambayo alikuwa nayo zamani. Kwa hiyo mchezaji Asumani Songoro amesema yeye kama yeye anatamani afikie kipaji cha Chama, alafu vile vile anatamani kabla hajamaliza mpira huyo Chama acheze naye timu moja. Kwa hiyo basi waandishi wa habari tukimuuliza kwamba Au unatamani leo uende Simba Football Club? Au ndo njia ya kutaka kwenda Simba? Inawezekana umemtaja Chama, labda wewe unatamani kuwa Simba Football Club. Yeye alikataa akasema hapana, lakini kwa vile Chama yupo Simba, kwa vile yeye anatamani kucheza na Chama, basi kama hivyo iwe hivyo, kwa sababu Chama yupo Simba na sijui lini ataondoka Simba, basi natamani niende nikacheze na Chama. Kwa nini unatamani kucheza na Chama? Wakamuuliza hivyo waandishi wa habari. Akasema kila mchezaji au kila binadamu ana upendo wake, kwa sababu yeye Athumani Songoro alijibu hivi, alisema kila mchezaji au kila binadamu mwenye moyo wa nyama ana upendo wake. Akasema kwa hiyo upendo wake yeye kama Athumani Songoro, moyo wake kama mchezaji na kumpenda mchezaji hapa Tanzania, anampenda Chama kama alivyoelezea mwanzoni kwamba anakubali kipaji chake, anakubali heshima ya Chama, kwamba Chama amelinda kipaji chake kwa muda mrefu kutoka 2019 mpaka sasa hivi tunamjua Tanzania, kwamba angekuwa mwingine angeweza kuwa amepotea katika kipaji cha mpira, lakini leo Chama ni tegemezi Simba Football Club. Panga pangua kwa Steven Barker, anaanza dakika 90 anacheza. Ukimwona ametoka Chama ujue anatoka dakika bado dakika 4, kwa hiyo anapumzishwa. Kwa hiyo Chama ni mchezaji ambaye ana kipaji, kitu cha kwanza, lakini unaweza kuwa na kipaji usiwe na heshima na kipaji chako. Kwa hiyo basi yeye amesema kipaji cha Chama kimetunzwa na heshima ya kwake. Kwa hiyo kama kipaji cha Chama kimetunzwa na heshima ya kwake, yeye mwenyewe Chama, ina maana yeye pia anatamani awe karibu na Chama ili aweze kumwiga ni jinsi gani anachokifanya Chama mpaka ana kipaji hiki na kimestawi kwa muda mrefu. Kwa hiyo basi Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV tukiwa tunamsikiliza huyu jamaa akiongea huku akiwa anaongea kwa heshima na taazima, yani kwamba ni kweli anachoongea kinaonekana moyoni mwake, yani anachoongea anakiongelea ukweli ndani yake. Kwa hiyo basi huyu Chama huyu Athumani Songoro mchezaji au mshambuliaji wa timu ya TRA United amesema hata siku ile wanacheza na TRA na Simba, yeye alijihisi yuko sehemu mbali sana pale alipomuona Chama yupo uwanjani na akajisikia furaha. Wakamuuliza tena swali, kwa nini awe Chama sio mchezaji mwingine katika ligi kuu ya Tanzania? Walivyomuuliza hilo swali mwenyewe akasema kama alivyosema mwanzoni kwamba kila mchezaji, kila kocha au kila mtu ana upendo wake. Yeye alichompendea Chama ni uchezaji wake, ni aina ya uchezaji wake, ni aina ya kipaji chake na aina ya heshima yake kuheshimu mpira wa miguu, kwamba kaujua kwamba mpira wa miguu yeye Chama ni kipaji chake, ndo maisha yake. Kwa hiyo basi afu amejifunza mengi kwamba kutunza kipaji kinahitaji heshima. Akasema Chama amezaliwa na kipaji cha mpira, lakini aache kuchukua mazoezi, akiwa anamfuatilia sana, kwa sababu akiwa na chati naye mtandaoni na kumpigia simu kumuomba kama ili aweze kumsaidia mawazo. Chama amesema ni mchezaji ambaye ni mzuri, akithibitisha hivyo Athumani Songoro. Athumani Songoro kathibitisha hivyo kwamba kwa wachezaji kama kina Chama ni wachezaji ambao wana mvuto katika watu wengi. Amesema yeye sio mtu wa kwanza kumkubali Clatous Chama, ni wachezaji wengi sana ambao wamewahi kumsema Chama kwamba ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo basi mchezaji mkubwa au ukitaka ufanikiwe lazima uige kwa mtu aliyefanikiwa. Kwa hiyo basi amesema kwa soka la Kitanzania tunaweza kusema Chama amefanikiwa kwa sababu timu kubwa nyingi mbili zote amechezea ikiwemo Simba na Yanga, lakini mafanikio makubwa akionyesha akiwa Simba Football Club. Kwa hiyo basi habari imekuwa ya kuvutia kuisikiliza hadi mwisho kwa sababu ya jinsi jamaa alivyokuwa anamsifia Chama na kumuelezea. Unajua kitu unachokipenda ni kile jinsi unavyoweza kukielezea na kuumia katika moyoni. Kwa mfano, kama wewe unampenda mpenzi wako, unaweza kuelezea vizuri sana kuhusu mpenzi wako na ukiumia kama naumia. Kwa hiyo basi yeye anasema anaumiaga, kuna muda anaumia asipomuona Chama uwanjani. Kwa hiyo basi yeye sio shabiki wa Simba, ni mchezaji lakini shabiki wa Chama. Kwa vile ni mchezaji anataka afike mafanikio makubwa, yeye anasema anatamani kucheza na Chama ili kipaji chake kiendelee kuwa kikubwa Kiendelee kuwa kizuri, na anaamini anamwomba Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi afanikishe ndoto zake za yeye kucheza na Chama kabla Chama hajastaafu mpira au kama kabla hajaondoka Tanzania kwa ajili ya maisha mengine baada ya soka. Hata kama akija kustafu Chama hajacheza naye, amesema atakumuomba Chama ili awe ni mshauri wake wa kila siku. Chama anapendwa na mchezaji huyu na mchezaji huyu anaonekana kwake ni gumzo, kwake ni safi. Unajua hapa duniani ukifikia mpaka watu wanakuongelea kwamba wewe unapendwa na mtu na ukapendwa mpaka ukawa mchezaji mzuri, yani ukawa sio mchezaji tu, katika kazi zako zozote zile, naye kuna mtu akakuelezea kwamba anapenda kazi zako na anapenda awe kama wewe. Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu huyo Mwenyezi Mungu atakufanya na wewe uwe kama yeye. Wanasema maendeleo mazuri ni yale ya kuiga kitu kilichofanikiwa. Maendeleo mazuri ni kuiga kitu kilichofanikiwa, yaani kwamba unataka kuwa bora zaidi ya pale ulipokuwepo, na ukitaka kuwa bora lazima uige kitu kilichofanikiwa. Ukitaka kuwa bora lazima uige kitu kilichofanikiwa. Ukikaa na mtu ambaye ana maendeleo na wewe hautakuwa na maendeleo, na ukikaa na mtu mvivu na wewe utakuwa mvivu. Ukikaa na mtu mlevi na wewe utakuwa mlevi. Ukikaa na mwizi na wewe utakuwa mwizi. Ukikaa na mpambanaji na wewe utakuwa mpambanaji. Ukikaa na mtu mwema na wewe utakuwa mwema, na ukikaa na mtu ambaye anapenda kubeti na wewe utabeti, si atakuonjesha siku moja hela aliyepata kwa njia ya kubeti. Na ukikaa na mtu ambaye anaamini katika Mungu na wewe utakuwa unaamini Mungu, na ukikaa na mtu anayeamini ushirikina, uchawi, na wewe utakuwa unaamini hivyo. Rai ya Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV tunasema kitu cha kwanza tumjue Mungu, kitu cha pili tujitume katika kazi, tutafanikiwa. Asante sana, endelea kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo wa YouTube channel wa Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV. Asanteni sana, asanteni sana.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.